Bana, tayari tumewasili katika dimba la Azam Complex kushuhudia mtanange wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara, Young Africans dhidi ya Mtibwa Sugar. Niko na MZARAMO wa Yanga. MZARAMO, mambo vipi bwana?
Mambo safi, mambo poa.
Uko fresh?
Iko fresh kabisa, hakuna shida.
Aisee, hujaonekana siku mbili tatu.
Unajua tena michakato katika kutafuta maokoto lazima utayumba kidogo.
Bwana, mchezo wa leo nimekuona hapa. Young Africans mko nafasi ya pili mkiumana na Mtibwa Sugar. Ni mchezo wa aina gani kwenu?
Sisi naona mchezo wa kawaida kwa sababu Mtibwa mwenyewe hali yake sio nzuri. Sawa bwana, lakini leo inaonekana ni mchezo mzuri na tutapata matokeo leo.
Hamna wasiwasi?
Hatuna sasa kabisa leo kwa sababu
Kama Young Africans mnaodharau Mtibwa Sugar.
yani kwa kikosi cha Yanga na Mtibwa vitu tofauti sana. Na leo atafungwa nyingi sana leo. Akifanya mchezo atachukua hata goli 8, goli 9 atachukua leo.
Unasemaje MZARAMO?
Atachukua hata goli 9 leo.
Kwa Young Africans hii?
Ne, si moto mkali. Wallahi mimi nakwambia, atachukua hata goli mbili.
Sio moja mbili.
Sio kweli. Sisi tumfunge mbili yule. Ona hata yule pengine half time 4 na kipindi cha pili achukua 4. Biashara imeisha.
Baada ya mechi nitakutafuta.
Nitafute na nitakuelekeza vizuri tu. Mtu mwenyewe kashajishia yule. Sisi tumekuja na tofali la nchi 6, tunamfunga kiuno tunamtia baharini.
Wanaweza wakaibukia kwenu.
Mimi nitaota chuchu kata ibukia kwetu. Mimi nakwambia hivyo ndio.
MZARAMO, MZARAMO.
Huyu Mtibwa kata ataifunga Yanga leo. Mimi naota chuchu hapo. Mimi sitakwambia.
Kabisa.
Hata unafikiri Yanga ya masala masiala ile.
Yanga anashinda ngapi kwako?
Mimi nimekwambia mpaka temu goli 4. Kipindi cha pili achukua 4, 8.
MZARAMO, goli 8.
8. Unafahamu mchezo nini 8? Asichukue 8 kwa sababu gani?
Kabisa.
Mtibwa ile? Bwana tafadhali bwana. Wewe kwa ndugu zetu hujaona tuwafanya. Au umetusahau maana hiyo. Tumeenda kimataifa tusahau tayari. Sisi tuna roho ngumu.
Lakini kimataifa mna pointi 2, unajua hilo?
Na kugeuza chini juu tunakuwa wa kwanza. Sisi si wa mwisho. Lakini kugeuza chini juu sisi ndio wa kwanza.
Ona Mtibwa naye akigeuza juu chini.
Sijui umenielewa? Si msamiati nani? Hata Mtibwa atageuza kwetu sie. Atapata bahati hiyo. Yeye Mtibwa leo ni msiba tu. Hakuna maneno mengine.
Umeshuhudia mtani mechi ya jana?
Nimeiona. Wale wenzetu wale si ile sigari ya kusukuma. Magari ya zamani yale yanaitwa majafongo yale mpaka unapiga endeli. Sawa bwana. Ikiwaka ndio hivyo hivyo. Kwa sababu mpaka ubusti. Mpaka kama beti mpaka ubusti.
Mpaka ubusti.
Hata kumbe vipi? Hivi hivi wangeenda. Wangefika mpaka temu na watoto wale washawazoea. Ngoma ingemwagika ile. Lakini tunarudia pale pale. Toka mechi Yanga na Simba mpaka leo. Sawa bwana. Jana tena refari kashaanza kuwa na balaa.
Kwa nini?
Si umeona jana penalti 9-9? Yaani mtu mpaka afungwe ndio useme hii goli.
Lakini uliona ilivyokuwa?
Ingekuwa
Kwani haikuwa la halali?
Halali gani sasa ile kibaka katika sehemu yake? Sasa tunakwenda wapi? Mpira gani tunacheza huo sasa?
Kuna maana ya kwamba Simba walibebwa?
Sikiliza nikwambie, mtu mlembavu acheze mechi zake. Sijui umenielewa hapo? Ligi ngumu hii. Dirisha dogo limefunguliwa hili. Waongeze watu. Kama vile wanaaminisha wachezaji wao wanafunga magoli kama vile wakiwa wazima na waache. Lakini katikati ya shughuli wenyewe jasho utawatoka, wewe subiri.
Hii ni Simba Benchika wao wanakwambia.
Mimi nakwambiaje hakuna benchika anaondoka yule. Si tunakutana visiwani huko. Ndio nakuondokea za visiwani huko.
Huyu Benchika.
Tutatonisha vidonda mle mle. Mna timu mle? Hasa mna timu mle inakuuliza wewe. Kweli kocha mzuri sawa, lakini je timu anayo?
Lakini umeiona performance yao kwenye mechi tatu. Jwaneng, lakini Wydad na mechi ya jana.
Waidadi. Waidadi kafa jioni kabisa. Kashika.
Lakini alipiga mwingi.
Hasa mwingi gani? Wewe mtu kama umepiga mwingi afu kupata matokeo maana yake ulikuwa unadhurura mle ndani. Hasa kumbe vipi? Upige mwingi kupata matokeo vipi bwana?
Kwa ina maana Simba alikuwa anazurura.
Hasa unaonaje? Hasa unafunga dakika zile kama tia bomba uende.
Wewe MZARAMO unaona kwamba alikuwa anazurura uwanjani
Ndio wewe. Sasa kama ukuzoea matokeo kwani usipate?
dakika 90 zote
Unadhurura maana yake tafsiri yake lazima udhurure. Kama ulikuwa unacheza mpira lazima upate matokeo dakika 90. Lakini unasema wamejitahidi wakati wamechukua goli moja, wamefungwa. Na mimi kila siku nakwambia wewe Simba kama nzige, chakula ikae tumboni. Wanakula huko wanajisaidia. Hata ndio timu gani? Shikilia bomba uende.
mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho. Wewe dakika tatu tena nyongeza tu. Wanakwambia oh, refari wao. Hata refari wao Simba naye angefunga, lingekataliwa.
Bwana, umewashuhudia leo, wapo walikuwa kwenye hamasa Mbagala za KM.
Ndo kazi yao hao ndo kazi yao. Ikiingia tuondosha vidonda. Na hivi tunarudia tena. Unajua mechi Yanga na Simba ile hakuna Arajiga, hakuna Tatu Malogo, sijui umenielewa, wala Kayoko kuzungumza zungumzwa. Wanajua kosa lao liko wapi.
Lakini sasa kama jana vile marefali tena watakuwa na mzigo mkubwa, wakae wachezeshe mpira unavyotakiwa. Muone uzembe aonekane, golikipa adake, forward afunge, beki azuie. Sasa kama wewe wafanya kazi ya kuwasaidia, unamsaidia tajiri? Msaidie masikini, unamsaidia tajiri vipi?
Nani anasaidia?
Sasa uone wewe, unamsaidia tajiri kazi gani? Unachukua ndoo ya maji unatia baharini. Yataonekana hayo. Hayo makosa hayo ya jinai. Tucheze mpira tu. Dirisha dogo limefunguliwa hili. Kila mtu achukue nondo afunge. Muone goli mbovu afunge. Asifanye masiala. Sisi marekebisho yetu kidogo tu. Kama kwenye dirisha hivi tunachapia chapia tumemaliza kazi.
Nyinyi marekebisho yenu yafanyike sehemu gani?
Wenzetu nyumba nzima. Sisi zidi punguo tu wanne tu. Kwangu mimi ninataka watu watano tu. Beki mmoja wakati, sawa bwana, fika magharibi hiyo. Sawa bwana. Tupate namba 6 upo. Sawa bwana, ukipata namba 6, sawa bwana, tunakwenda juu. Center forward tunamweka juu pale mmoja tupate mwenye njaa, mkata kimeo kwa sababu tupungukiwa sisi mkata kimeo. Sawa bwana, tunapata winga mmoja na winga mmoja, kulia na kushoto. Tumemaliza kesi hiyo.
Vipi Konkoni?
Konkoni nyumbani kwao kwa sababu hicho kesi tukomeka tukipata watu hao wanemana. Si tena rafiki yangu mpaka kombe la dunia.
Nyinyi Young Africans mpaka kwa Young Africans hii
Kombe la dunia, huo mchaka mchaka wake. Ndio kwa nini mimi moto ile ina mapungufu madogo madogo tu. Sio wenzetu huko. Wenzetu unaambiwa jumba zima linavuja.
jumba zima.
Jumba zima unaambiwa linavuja wenzetu. Kila kana unaambiwa watu wajificha. Yaani kila kwa shida. Jumba zima linavuja. Sisi wenzao dirisha tu. Tukichapia kidogo pale mambo yameenda safi.
Ulimuona Kapteni John Raphael Bocco jana?
Nani?
Boko.
Sasa vile hii si wakati wa usajili huo, sasa fanyeje unavyotaka wewe?
Kumbe kati usajili na anaonyesha performance.
Wakati wa usajili mtu lazima changamke damu, je, kumbe vipi? Ukimsainisha pale biashara imeisha. Sasa kumbe vipi angoja nini? Yeye kisaini tu basi. Anavaa jaketi kisha maliza biashara. Shauri yako sasa.
Bwana MZARAMO, tumalize na hili hapa.
Ah, niambie.
Ile namba 6 iliyoimbwa sana iko wapi Young Africans?
Namba 6 imbo sana.
Skudu.
Sasa
Skudu yuko wapi?
Skudu bwana, matatizo madogo madogo. Sawa bwana, lakini bila kuficha masika iko simbu. Sawa bwana. Yule kashindwa kuperform gumu la hapa. Mpira hapo umemshinda. Yule naye vile katika tunafunga matubai naye yule naye anafunga matubai kaga ya kwenda mkoa.
Kwa mnamwacha naye.
Sasa ngoja nini? Anafanya nini pale?
Lakini mlimuimba kweli kweli, fundi wa boli.
Sawa, sasa tusimwimbe vipi? Tumemwimba lakini kweli hafai. Sasa tufanyeje?
Kwa nini mlichukua kama hafai?
Tutamng'ang'ania.
Kwa nini mlimchukua kama hafai?
Usajili unaambua kama korokoro, hoja tena korokoro. Usajili kama cheza dubwi, kama cheza, yani ni bahati nasibu. Inategemea. Kwanza kama dirisha dogo hili. Wanatakiwa watu wawe waangalifu sana. Kwa sababu dirisha dogo hili kwanza huwezi kumkuta mtu free hivi hivi. Ukimkuta mtu free ndio unaweza kuona kasa wadogo. Unachukua biashara imaliza, lakini uende kwa ujanja ujanja, usifanye masiala. Kama mimi kamati yangu ya usajili, mimi haina wasiwasi. Si muone moto unavyowaka. Si mtu akwenda na follow mtu na follow mtu, watu achukua anaondoka. Si umenielewa? Hakuna shida sisi. Sisi tuko vizuri. Kusema swala usajili. Wewe ngoja kwa nondo zinakuja hapo. Wewe mwenyewe utacheka wewe. Tutakutana Zanzibar huko.
Bwana, nikushukuru sana.
Hakuna shida baba.